Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niombe msamaha hapa. Nimezoea kuwaita wanawake kwa kwanza kwa mama, kuita Mheshimiwa Mama Suluhu Mama Samia Suluhu. Nimezoea kusema hivi kwa sababu najua mwanamke aliyekuzidi kwa shughuli, hata kwa kimo ni mama huyo. Mtagundua kwamba natumia notes zangu kwa yote niliyosema, kwa sababu sijiamini mzee mno. Sasa ninasahau hata mambo madogo madogo. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza nani yule kijana wako umemuona yupi? Huyu mwanetu anaitwaje vile? Asi nasema haya kwa sababu nimefanya funzo kubwa kwa hotuba yangu niliyoitoa katika maziko ya ndugu yangu Mkapa. Nilianzia kwa viatu nikaishia kwa viatu, ilhali ya kuwapo ya kusemwa niliyasahau. Mheshimiwa Rais, naungana na Watanzania wenzangu katika kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe. Kwa kweli niliemewa kwa huzuni ilivyokubwa pale ulipotutangazia siku ile ulipotutangazia habari ya kifo cha mpenzi wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, rais wetu Mzee Magufuli. Uzee bado hajawa mzee, uzee ameupata kwa kuwa rais. Basi msistaajabu kumwita Mzee Magufuli. Usiku ule baada ya kupata habari ile sikupata usingizi, kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa wa viongozi na Rais Magufuli ni mojawapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya, nawaza Ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakufa mzee tu, kijana hafi. Lakini habari hii ilinisitua sana sana. Mheshimiwa Rais na ndugu za waombolezaji wenzangu, leo ni siku nyingine ngumu sana kwangu na kwa taifa la Watanzania, kwani ndiyo siku ya mwisho ya kuagana na kipenzi chetu hayati Dr. Magufuli. Hatutamuona tena katika uhai wetu, bali tutamuona kwa kuyaenzi mambo yale mazuri aliyotuachia. Miongoni mwa mambo aliyotuachia, jambo la kwanza nalo ni kubwa, ni pale alipofanya kijana huyu alipoamua kutekeleza maagizo ya baba yetu wa taifa marehemu Mzee Nyerere. Kijana huyu amewaza na kuamua tuhamie Dodoma na kutekeleza jambo hilo kwa miaka miwili, jambo ambalo sisi wengine tulichukua miaka 40 bado hatujatekeleza. Amefanya jambo kubwa sana. Si hilo tu, ndugu yetu huyu amefanya mambo mengi sana yenye maslahi ya Tanzania. Ametunavya uso kwa wanavyosema Waswahili. Mambo makubwa makubwa mazuri ya maana